Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima, janga kuu la korona likileta wasiwasi katika nchi mbalimbali duniani, Marekani ikiwa na visa vingi zaidi vya watu walioathirika na ugonjwa huo na vilevile watu waliofariki. Wanahabari vilevile wamekuwa kwa mstari wa mbele kujadili swala hili na kuliangalia kwa kina na tathmini. Na vilevile ni Kenya, nchini Kenya zaidi ya watu 350 wamethibitishwa kwamba wameambukizwa virusi hivyo vya korona. Watu 14 wamepoteza maisha yao kuhusiana na swala hilo na zaidi ya watu 100 wamepona. Wakati huu tutajadili swala hili na wanahabari, manake wamekuwa wanatangamana na visa hivyo katika maeneo tofauti. Huko leo tutakuwa na wageni, tutakuwa na Dr. Mercy Korir. Huyu ni mwanahabari ambaye vile vile ni daktari. Hali namna gani Dr. Mercy Korir?
Salama mkuu wa kitengo Bwana Paul Nabiswa.
Asante sana. Na kule Uingereza tunazungumza na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Cardiff anaitwa Patience Nyange, ni mwanahabari vile vile, na zamani nilimjua akiwa mtetezi wa haki za kina mama sana, akiwa kwa tume ya kitaifa ya kupambana ama kutetea haki za binadamu. Hali namna gani, habari za Uingereza?
Nashukuru sana Paul Nabiswa. Uingereza tuko salama, kila kitu shwari.
Naam, kwa sababu hiki ni kipindi babu kubwa, vile vile tunaye Bwana Chilumba Rashid, huyo yuko Ujerumani na mwanahabari wa DW, lakini raia wa Tanzania. Hali namna gani Bwana Chilumba?
Bwana Nabiswa, tunashukuru, tunaendelea vizuri huku Ujerumani. Sijui ninyi huko Nairobi.
Tuko salama. Nitawatahadharisha tu wachangiaji wenzako kwa sababu wanazungumza mbio kama cherehani, wawe standby. Alafu hapa katika studio za Nairobi tunaye ndugu Victor Bwire. Huyu ni afisa mipango wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya. Victor, hali namna gani?
Salama mkuu wa kitengo, nashukuru.
Na majina mengi sana. Kwa hiyo tuanze na kwa Daktari Mercy Korir. Wewe una bahati, wewe ni daktari na vile vile ni mwanahabari. Kwa ufupi, unafikiria wanahabari wa Kenya wamelishughulikia hili swala la korona kwa njia inayostahili na kutoa habari kwa umma ambazo zinahitajika?
Ninaona ni kama wanahabari hapa nchini Kenya kwa kweli wameweza kuangazia hili jambo la janga la corona vile inafaa. Kumbuka vile wakati maneno ya corona yalianza, wanahabari walianza kwa kujulisha watu kuhusu corona. Wakati kesi ya kwanza wakati ilitangazwa hapa nchini Kenya, wanahabari walikuwa hapo kuelezea Wakenya ni nini kinajiri kila wakati. Wamekuwa wakiendelea kuelezea mambo ambayo serikali inaelezea kuhusu corona. Lakini zaidi ya hapo, wanahabari wameweza kuwajibika.
Daktari, tutakuja kwako kidogo. Naona kidogo nywele ni kama inagusagusa hiyo sehemu yako ya microphone, na tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Bwana Chilumba, huko Ujerumani kumekuwa na visa vingi sana vya haya maradhi ya korona, na nyinyi ni wanahabari, mnachukua tahadhari gani wakati mnashughulikia swala hili, mnaporipoti, pengine mnapokuwa kazini na kadhalika?
Kwanza nilitaka niseme Ujerumani kwa bahati nzuri tunaweza kusema ni moja kati ya mataifa ya Ulaya ambayo yamerekodi visa vingi vya virusi vya korona, lakini kumekuwa na vifo vichache ukilinganisha na mataifa mengine ya Ulaya Magharibi kama Ufaransa, Uingereza na pengine Italia na Uhispania. Kwa hiyo ni mazingira ni tofauti kwetu katika kufanya kazi, lakini bila shaka maisha ya kila mmoja katika zama hizi yamebadilika. Hata sisi pia katika shughuli zetu mambo mengi yamebadilika. Tumebadili namna tunavyokwenda kazini, tumegawanywa katika timu kadhaa, tunakwenda wiki moja, wachache wanabaki nyumbani, wachache wanakwenda Wanakwenda kazini, na hata ukiwa kazini nafasi ya kusema utafanya kama ilivyokuwa miezi minne iliyopita imebadilika kabisa. Kwa hiyo maanake sasa tunategemea waandishi waliokuwa mstari wa mbele ambao zaidi ni mashirika ya habari ndio tunayatarajia yatupatie taarifa, lakini lazima tukubaliane ugonjwa huu wa COVID-19 umebadilisha maisha ya kila mtu ikiwemo waandishi wa habari, na imekuwa ni vita ambayo ni ngumu kupigana hata sisi kwetu waandishi wa habari, kwa sababu tumejikuta katikati ya changamoto kubwa tatu. Moja, tumejikuta katikati ya wataalamu wa afya hawajakubaliana bado kuhusu ugonjwa wenyewe. Kila mmoja anatoa tathmini yake kutoka mashariki ya dunia mpaka magharibi. Kila mmoja ana fikra yake kuhusu ugonjwa. Well, shirika la afya duniani WHO ambalo tunalitegemea, nako kwenyewe kumekuwa hata na migawanyiko ya kimtizamo kuhusu hasa ni nini COVID-19, virusi hivi vinaeneaje, vilipoanza China ilikuwaje, walichukua hatua sawasawa kudhibiti. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili ni wanasiasa ambao ndio tunawategemea watoe uongozi katika kipindi cha mashaka kama haya. Nao wenyewe wana migawanyiko, wamegawanyika. Kuna wale wanaodhani ni vizuri kuwafungia watu kwenye majumba ili kuzuia kusambaa virusi vya korona. Kuna wengine kama Jair Bolsonaro wa Brazil anasema hapana, watu waendelee na shughuli za kawaida. Unakwenda Washington, Donald Trump anafikia hatua hata ya kupendekeza viheuzi kwa maana ya disinfectants zichomwe kwa watu kwa sababu amesikia uthibitisho kutoka kwa wataalamu fulani vinaua virusi vya korona. Kwa hiyo imekuwa ni mchanganyiko wa maswala kiasi kwamba waandishi wa habari wenyewe tuko katika kifungu.
Naam.
Na kwa sababu ya mazingira, nataka niongeze hoja vizuri Bwana Nabiswa, na kwa sababu ugonjwa wenyewe umetufunga wote, raia wa kawaida na waandishi, imekuwa ni ngumu kwa waandishi wa habari kuwa mstari wa mbele kutafuta majibu ya uhakika kuhusu nini hasa kinatokea. Badala yake mitandao ya kijamii sasa ndio imechukua nafasi ya kuhabarisha umma. Maanake sisi waandishi wa habari huwezi, pakipigwa lockdown saa 12 Nairobi, huwezi kwenda na kamera yako, unaweza ukakutana na viboko vya wanajeshi. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuwa wahanga, tumefungiwa ndani, hatuwezi kwenda kuthibitisha kama kweli mtu akijifukiza tangawizi na majani ya mwarobaini anapona korona. Tunasikia tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vita ngumu, imetufanya kuwa katika hali ya taharuki. Watu tunaotarajiwa kwenda katika mstari wa mbele, maana waandishi wa habari kwenye vita ikitokea mitutu ya bunduki, waandishi wa habari wanakwenda, lakini vita ya korona ni wote tunatakiwa kutii sheria zilizowekwa, huruhusiwi kwenda hapa, huruhusiwi kwenda pale. Kwa hiyo majibu hatuwezi kutoa.
Naam, asante sana Bwana Chilumba, kama nilivyosema awali, mambo yako ndio hayo, mchambuzi kabisa. Kwa hiyo tuende kwa Patience kabla tukuje kwa serikali hapa, Victor Bwire. Patience, wewe uko Uingereza, kumekuwa na hii hali wasiwasi mwingi na kadhalika, wewe ni mwanafunzi kwanza una wasiwasi kuhusiana na swala hilo kwamba huo ugonjwa umevamia Uingereza kwa kiasi hicho, na wewe uko huko ni mwanafunzi?
Naam, kwa mara nyingine tena asante sana Nabiswa kwa kunipatia fursa hii kuweza kuwa naye katika kipindi hiki. Kwa kweli hivi sasa tukiwa Uingereza, zaidi ya watu 20,000 wamefariki na zaidi ya maambukizi yamefikia 150,000. Kwa hivyo kila siku ukiamka ukisikia habari unasikia hawa ni watu ambao unajua wako hapa, huenda ikawa ni huyu mwingine ama ni yule mwingine utakutana naye. So ni wakati kama vile alivyosema Rashid Chilumba, ni wakati wa taharuki sana, ni wakati wa kutatanisha, ni wakati wa kuhuzunisha, ni wakati wa kushangaza sana. Tumejipata hapa sisi kama wanafunzi wakati kama huu, imetupata katika mhula wetu wa pili, ikakuwa kwamba hivi sasa tuwezi kuelekea darasani kama ilivyokuwa desturi yetu. Utaamka ujitayarishe uende darasani, utakuwa na darasa kama 2-3 kwa siku. Unaweza kukutana na wanafunzi wengine pale kwa maktaba library, ama ukakutana na walimu wako ukaweza kufanya assignment zako ukaweza kujua, lakini ukaweza kujiuliza kwamba hapa nikitaka kujua zaidi naweza pata mwalimu wakati gani? Hivi sasa kila kitu kinafanyika mtandaoni. Masomo yetu sasa yamerudi mtandaoni, kwa hivyo lazima mweze kukubaliana mnakutana wakati gani ambapo kila mmoja. Wakati huu muhula wetu wa pili ulikuwa na group work nyingi sana.
Naam.
Mhula huu ulipoanza, kuna wanafunzi waliweza kwenda nyumbani. So unapata kila wakati mnachanganyikana kwa sababu kuna yule mwenye ako China, Time ya China ni si sawia na hii ya Uingereza. Kuna yule mwenye hivi sasa yeye ako India, si sawia na hii ya Uingereza. So kwa sababu sasa inakuwa ngumu, ni wakati gani nyinyi nyote mnaweza kukutana?
Naam.
Ni changamoto kwa kweli kwa wanafunzi wote, ni changamoto kwa kila mtu ambaye mimi nikiwa hapa kila wakati na idadi inapoongezeka huku Uingereza, kila mtu Mkenya anaogopa, uko sawa, kuna kila mtu anakupigia simu kila siku, ukiamka umeamka kama masaa mawili matatu baadaye unapata simu yako imeshajaa maswali, huko kunaendeleaje? Je, uko salama? Inachokesha kama mwanafunzi kwa sababu kuna too much information.
Okay, asante sana. Wacha tuende kwa Victor Bwire alafu Daktari Mercy atatutibu kwa muda usiokuwa mrefu. Victor Bwire, wewe unafanya na Baraza la Vyombo vya Habari nchini, mnashughulika na kuhakikisha kwamba usalama wa wanahabari wakati huu wa korona na kadhalika. Je, mmetoa taratibu za jinsi wanahabari wanavyotakiwa kushughulikia suala hili, wafike katika maeneo ama vituo vya afya ambavyo pengine waathiriwa wa maradhi haya yamo na kadhalika?
Asante Paul. Asante tena vile tumesema kazi imekuwa waandishi wanafanya kazi na si baraza tu. Saa zingine huwa nikisikiza watu wakisema ama watu wakiangalia, unashangaa watu hawaelewi kazi ya uandishi wa habari saa zingine vile unafanyika. Mwandishi wa habari katika janga kama hili kwanza huwa ni akona ile responsibility kwa yeye mwenyewe, maisha yake, wenzake kazini na familia yake, maanake yeye pia ni mtu. Cha pili, akona responsibility kwa society na community at large, kwamba aweze kuandika habari kwa njia ambayo inafuata sheria na pia sheria ya uandishi wa habari, na pia iwe ni ya kusaidia, manake hii ni tatizo. Ya tatu huwa ni responsibility kwa scientific community, manake huu ni ugonjwa na waandishi lazima waandike kwa namna ambayo ama watangaze kwa namna ambayo inaambatana na zile research ambazo zipo.
Naam.
Na kwa hivi sasa sisi tumeona kama waandishi wamefanya kazi vile wanaweza. Kumbuka ilipoanza kabisa Baraza la Vyombo vya Habari na wenzake na wahusika wengine kama Kenya Editors Guild, wale Kenya Union of Journalists, Association of Women in Journalism, tuko na Freelance Association, Kenya Correspondents Association, walikuja pamoja na tukaweza kutoa takwimu vile tungependa waandishi wa habari wafanye kazi yao katika wakati huu. Kwa hivyo ile guidelines zipo ambazo kwa wingi zili rely kwa ile code of ethics ya waandishi wa habari, na pia tukaangazia manake vyombo vya habari wengi kama Standard Group, Nation Group, Royal Media na ile Media Max na Radio Africa Group, wote wametoa pia zile guidelines, internal guidelines kwa waandishi wao vile watafanya kazi both editorial na pia kiusalama.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo zile takwimu ambazo tuliweka ni zile za kuunganisha na pia ujuzi wetu kama watu ambao tumehusika katika kuprotect waandishi wa habari. Kwa hivyo tumeweka zile na pia tumefuatilia katika kuona kwamba waandishi wa habari wanafuatilia zile both editorial, ingawa editorial sana tunaachia professional discretion, wenyewe waangalie vile watafanya kazi yao, lakini kwa mambo ya usalama na waandishi wa habari umeona tumehusika kwingi na tumeweza kusaidia mahali tunaweza kupatiana zile guidelines, tumeprint, tumewatumia waandishi wa habari, tumefanya zile virtual trainings kwa waandishi wa habari ili waweze kufanya kazi kwa njia ambao wao tayari wako safe, wako usalama wao, na pia wafanye kazi ambao Wakenya wanatarajia wafanye.
Naam.
Manake vile umesema janga lilipokuja kila mtu sana sana, vile mwenzangu Ujerumani amesema mengi hajulikani, especially pale pa ile scientific researches na nini, kuna mengi bado kwa kiwango kwamba waandishi pia wamejipata katikati kutoweza.
Naam. Ndio. Naam.
Na pia kumbuka ili janga pia si ni ugonjwa, lakini kumbuka inaguzia pia ile swala ya health general in Kenya, health policies in Kenya. Kwa hivyo tukiangazia tu kwamba hatungeweza pia waandishi bado wanaangalia kama bajeti yetu haijafikia ile 7% ya Abuja Declaration ya health, ni wazi tu kwamba hawezi serikali hata ikijaribu haitafikia vile inataka.
Naam.
Kumbuka pia Kenya ina magonjwa mengine ambayo pia tayari yanapigania zile resources. Kwa hivyo mahali tupo, lakini pia tunajua kwamba hii ilikuwa ni kitu ambacho watu hawakuwa wanategemea.
Naam.
Tumejaribu kufanya ile iwezavyo ili kupatia waandishi wa habari ile skills na knowledge ya kuweza kureport kwa njia ambayo ina inform na inasaidia Wakenya kujua ni nini inaendelea.
Asante sana Victor. Daktari Mercy Korir, kuna hili swala ambalo ulikuwa unachangia, lakini ningependa katika kuchangia kwako uongeze hili.
Kuna masuala mengine ambayo yamejitokeza, kwa mfano vifaa vya kazi vya wahudumu wa afya. Wengine walikuwa wanasema hawana wakati huu wanakabiliana na ugonjwa huu, na ni kama wanahabari wengi wa Kenya wamekuwa na jadili sana kuhusiana na idadi ya watu ambao wameathirika kila siku. Tunaongoja ile taarifa ya Waziri Mutahi Kagwe. Kwa hivyo unaweza kusemaje kuhusiana na hizi habari zingine za pembeni, kwa mfano vifaa vya kazi na kufuatilia kwa mfano hao wanaopona maisha yao yanakwendaje? Unafikiria vyombo vya habari vimefanya kazi hii ama vinategemea sana zile taarifa za serikali?
Hapo awali nilikuwa najaribu kusema kuwa wanahabari haswa hapa nchini Kenya wamejaribu kulielezea hili janga la korona. Kumbuka hili ni janga ambalo wengi wetu madaktari wakiwa hapo, wanasayansi, wanahabari, kila mtu, ni jambo ambalo watu bado wanajaribu kulielewa. Kila siku kuna information mpya kuhusu janga la korona. So wanahabari wamejaribu kuelezea Wakenya, kuchambua maneno ya korona, vile yalianza, korona ni nini. Wakati tulianza kupata takwimu za watu wakiathirika Afrika, wakiathirika Kenya, Afrika Mashariki, wamekuwa wakijaribu kuelezea, na tumekuwa tukijaribu kuleta maneno haya yote na kuelezea watazamaji, wasikilizaji na wale ambao wanasoma magazeti ama pia online. Lakini kwa sasa vile unasema, watu wameweza kujua korona ni nini, wanajua jinsi ya kujizuia, lakini sasa tunafaa kwenda niite the next step ili kuelezea maneno zaidi. Kama vile Victor anasema, maneno ya korona yamekuja, lakini bado kuna maneno mengine kama ya health policy, health systems. Sasa haya maneno ambayo unaelezea kama vifaa vya kazi, wale waliopona wakienda nyumbani kama wanapata stigma, unyanyapaa.
Naam.
So tunafaa kama wanahabari sasa kuenda zaidi ya pale ambapo tumefika. Ni muhimu kuelezea wakati kuna press conferences ya waziri ama ya wizara ya afya ama pia rais, ni muhimu kuielezea, lakini haya maneno ambayo wanatupa, je, tunaelezea zaidi ya hayo? Wakati wakisema tumepima watu 600 ama tumefanya vipimo 600, ni vipimo wamefanya ama ni watu ambao wamepimwa?
Naam.
Na hawa watu wamepimwa wametoka wapi? Hali zao ni vipi? So tunafaa kuenda zaidi ya vile ambavyo tumeweza kuielezea sasa hivi, ili tuweze sasa kulielezea hili jambo. Na la pili ni kuelezea baada ya corona kuna nini hapo mbele. What are the additional benefits kama kunazo?
Naam.
What are the side effects ya hii corona kama kunazo? Tunafaa sasa kuanza kuangalia mbele na kuweza kuelezea hayo maneno kama wanahabari.
Naam. Naam, Bwana Chilumba, wewe vile vile nimeona chembe chembe za siasa zimetoka katika hoja yako ya kwanza, kwa sababu wewe ni mchambuzi wa masuala ya siasa vile vile. Unafikiria kwa ufupi nchi mbalimbali, yani mtizamo wa nchi pengine za Afrika Mashariki zilivyoshughulikia maradhi haya na vile vile dola za magharibi katika kulinganisha kwa ufupi?
Bila shaka ni dunia mbili tofauti, dunia iliyopiga hatua na dunia ya mataifa yanayojikongoja manake. Kwa hiyo hata jinsi mataifa haya yalivyoshughulikia kadhia hii ni tofauti. Nafahamu katika nchi za Afrika Mashariki kwa mfano, katika ukanda huo serikali nazo vile vile zimechukulia masuala haya tofauti. Tanzania kwa mfano, Rais John Magufuli msimamo wake ni kuwa hatuwezi kufunga miji kwa sababu uchumi na mapato ya taifa yataathirika. Ni kwa kiasi gani msimamo huo utainufaisha Tanzania? Hakuna mtu anayeweza kusema, pengine tusubiri, kwa sababu korona itatupa majibu ndani ya muda mchache unaokuja. Nafahamu visa vinaongezeka kwa kiasi nchini Tanzania, na sasa mikoa mingi nchini humo imeripoti visa vya korona. Sasa kama msimamo huo utaendelea na hatuchukua hatua ziada, tutaona nini kitatokea, lakini wasiwasi wake ameueleza katika mazingira ya Afrika hatuwezi kufunga miji, kutakuwa na athari kubwa kwa umma na athari kubwa katika uchumi. Inakubalika, lakini ni kwa umbali gani unakubali athari za korona dhidi ya athari za uchumi dhidi ya athari za kiafya zitakazoikumba jamii kama haujachukua hatua madhubuti. Kwa mataifa mengine ya Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda na Rwanda, sijasikia kuhusu Burundi na DRC, lakini hii Kenya, Uganda na Rwanda, Naona wamechukua mfano wa mataifa ya magharibi yalivyofanya, ambayo kwa maoni yangu nadhani ndio njia sahihi, kwa sababu tatizo kubwa la virusi hivi ni kuwa vinasambaa haraka na vinaweza kusambazwa hata na watu ambao hawajaonyesha dalili, kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Daktari atanisahihisha. Sasa njia pekee ambayo inatakiwa wanasiasa kutizama janga hili ni namna gani tunadhibiti kusambaa kwa virusi haraka ili shughuli za uchumi zirejee, kwa sababu huu ndio msingi, na ndio maana unaona hata mataifa ya magharibi yaliyofanya mzaha kuchukua hatua za kuweka vizuizi na marufuku mapema yaliathirika sana, mfano wa Italia na Uhispania. Na kwa hivyo kama wanasiasa wa Afrika Mashariki wasingechukua ama kama hawatochukua hatua hizo, maana yake ugonjwa huu utaendelea kwa muda mrefu na athari za uchumi katika mataifa haya zitakuwa kwa muda mrefu, kwa sababu kama baada ya miezi 6 mataifa ya Ulaya yatakuwa yamekwisha tengamaa na hayana tena visa vipya vya maambukizi, lakini mataifa ya Afrika Mashariki ambayo kwa sehemu kubwa yanategemea shughuli za uchumi za mataifa ya Ulaya kujiendesha, ikiwemo sekta ya utalii, sekta ya biashara, sekta ya kilimo, tunafahamu tunapeleka mazao chungu nzima. Kama yataendelea kurekodi visa, maana yake chumi zitaathirika kwa muda mrefu. Fikiria kwa mfano sekta ya usafiri wa anga, uchukuzi.
Naam.
Kama Kenya itaendelea kuwa na visa vya virusi vya korona, hata kama mataifa ya Ulaya yatafungua shughuli zake, hakuna ndege itakayoruhusiwa kuruka kutoka Nairobi kwenda London, kwa sababu hawawezi kuruhusu ndege inayotoka katika nchi yenye maambukizi itue mjini London. Watachukua tahadhari. Kama Rwanda itaendelea kuwa na maambukizi, hakuna mtalii atakayetoka Marekani kwenda Rwanda. Kwa hiyo ni lazima juhudi za mataifa ya Afrika Mashariki iwe kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona haraka iwezekanavyo, ili kupata nafasi ya kufungua shughuli za uchumi haraka, kwenda sambamba na wenzetu tunaowategemea wenye mapesa wanapofungua, na sisi tu tumefungua tukiwa hatuna visa, ili shughuli za uchumi zinapofufuliwa na sisi tuwe sehemu ya mpango wa ufufuaji uchumi, kwa sababu tukiendelea kuwa na matatizo hakuna tutakachokipata.
Naam, Patience, kuna hili swala Kenya, baadhi ya watu sisi kwa mfano tumeambiwa tusitoke Nairobi. Kwa hiyo nasikia ukipatikana kijijini unachukuliwa hatua kali. Sasa kuna ile ule unyanyapaa kwa namna fulani. Sijui kama wewe vile vile unapigiwa simu na watu kutoka kwa jamii yako wakisema kaakaa huko kidogo ama vipi, na unajipangaje kisaikolojia?
Ni hali ngumu iliyotupata sisi hapa kama wanafunzi, na kama tulivyosema nyumbani, kila mtu amesema wale, umesikia si mara ya kwanza rais mwenyewe amesema kwamba huu ni ugonjwa tulioletewa. Kwa hivyo kila mtu anaona yule mtu mwenye anayekuja kutoka nje akija nchini Kenya, basi yeye ndio analeta ugonjwa. Mara ya kwanza tulipokuwa na nafasi ya kuweza kurudi nyumbani, niliongea na familia yangu, nikaongea na marafiki zangu, lakini kila mtu akasema kwa sasa wewe ni high risk, kwa sasa wewe bakia pale ulipo, maana hapa kila mtu anayekuja kutoka nje huenda kawa kweli atakuwa na virusi, na si kwa sababu gani, inaweza kuwa kweli nimetoka kwa nyumba hapa nikiwa niko sawa, lakini katika hali ya uchukuzi kutoka mjini, kutoka Cardiff tuseme kuelekea, mara nyingi utapitia Amsterdam, alafu kutoka Amsterdam uelekee Nairobi, hapa katikati huenda kwa kweli ukachukua virusi kama hivyo. So kuhakikisha hapa kuweka uamuzi wa kubaki huku ni uamuzi wangu mimi kujipenda mimi, ni uamuzi wangu mimi kupenda jamii yangu na marafiki zangu pale walipo, kwa sababu kwa kweli huwezi jua kutoka hapa na hadi Nairobi ni nini kitakachofanyika. Kwa hivyo simu ya kwamba kila mtu kusema baki ya hapo, kwa kweli zimo, mara nyingi kila mtu anasema baki pale. Ukiongea na wale walioko huku, na hata vile tulivyokuwa tukijaribu kuulizana na balozi kutoka huku, je, wakati kama huu tushike barabara zetu turudi nyumbani ama tufanye nini? Kila mtu anasema hapa vile ilivyo, huenda ikawa ni rahisi kwako wewe kupata usaidizi zaidi kuliko pale nyumbani, kwa sababu visa vya hapa vimekuwa ni vingi tayari na watu wameweza kupelekwa hospitalini wakarudi, wale ambao wanaweza kurudi.
Naam.
Changamoto kubwa hapa Uingereza ni kwamba mara nyingi unapokuwa mgonjwa huwezi tu kupata matibabu kwa immediately. Huwezi toka tu kwa nyumba yako ukaenda ukafika hospitalini ukatibiwa. Mara kwa mara utapiga simu kuambia unasikia nini kwa hivi sasa, joto liko vipi, unaweza jipima ukajua temperature yako imefikia upande gani, ama unaweza kusikia ni dalili gani zingine ulizonazo, endelea kujiangalia kwa siku mbili tatu. So watu wengi wanaingiwa na wasiwasi, lakini kwa kweli ni kwamba watu wengi wamekaa nyumbani, watu wengi wamepona, na wale kwa kweli ambao wamekuwa katika hali ambayo imekuwa ni ya mbaya zaidi wameweza kupelekwa hospitali na kuweza kutibiwa, wengine wamefariki na wengine wamerudi nyumbani, kama unavyojua kwamba mkuu wa Boris Johnson ambaye aliweza kupelekwa hata ICU aliweza kutoka na hivi sasa bado anaendelea kupata matibabu akiwa nyumbani.
Naam.
Naam, Victor Bwire, kwa dakika moja kabla tuende mapumziko, unasemaje? Watu watahitaji ushauri wa kisaikolojia na sana sana wanahabari ambao wanakumbana na watu wakati huu watu wanafariki na kadhalika.
Kweli Paul, wanahabari wanahitaji psychological support, na vile nimesema kule Kilifi, vile unakumbuka, kulikuwa na waandishi ambao walikuwa wakajihisi kwamba wako exposed, wakaweza kwenda ile self isolation 14 days wakiwa pale ndani, na walipotoka walihitaji, wengi walikuwa chini sana kimawazo na nini, ikabidi haraka haraka watu watengenezee waweze kufanyiwa ile trauma counseling. Kwa hivyo hii ni kitu ambapo ukiandika juu ya mtu ambaye ametatizika, amekufa, ametaabika, lazima wewe mwandishi ni binadamu. Hii pia huwa iko na effect kwako. Kwa hivyo waandishi muwe na vile nimesema, kila Wednesday huwa tunafanya ile virtual trauma counseling session kwa waandishi wa habari. Tunajua kule wale walikuwa Siaya pia tumepata ile habari Vihiga. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo ni self ile inaitwaje, self una take care ya mawazo yako, maanake ukiwa affected pia production yako inaenda chini. Na ukumbuke kwamba newsrooms nyingi kwa hivi sasa zinafanya kazi na reduced workforce. Watu kazi ni mingi kwa watu, unapata watu wanafanya from home na wengine wamelazimishwa kwenda leave na nini na nini. Kwa hivyo kazi imekuwa nyingi, na kitu ambacho tuna advise waandishi wa habari ni kwamba beba ile mzigo unaweza, wewe ni binadamu. Na kuna zile services tuko na standby psychologist na trauma counselors ambao wanaweza na tayari wame advise kwamba tu advise waandishi wengi wa habari wapate hizi services.
Naam.
Najua Standard mko na trauma counselor on standby, najua Nation wako na mtu on standby, Royal Media Service wako na mtu on standby wa kuweza kusaidia wanahabari. Kwa hivyo tutumie hizi services na trauma counseling haimaanishi you are mentally sick, mental challenges haimaanishi wewe ni criminal. Kwa hivyo tukue rahisi na tuone ni kwamba ni kusaidika, tuende kwa hizi services na tuache ile negative attitude towards counseling.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Victor Bwire ambaye ni afisa mipango wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya. Huko Ujerumani tunaye kijana Matata Rashid Chelumba. Vile vile hapa Nairobi tunaye Daktari Mercy Korir ambaye ni mwanahabari wa KTN News, na huko Uingereza tunaye dada Patience Nyange ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Cardiff, na tunazungumzia suala hili la ugonjwa wa korona. Tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu katika awamu ya pili na ya mwisho.
This is KTN News.
A moment for every man. Marvelous content. Chilling investigative stories. Action-packed programs. The latest news updates around the world.
Welcome to the world's newsroom.
Trace Mziki is the one and only channel devoted to the very best music.
Great hits from across Africa. Stay home and be safe with the StarTimes full satellite kit and 1-month subscription at only 2,999. For inquiries, call us on 0719 077 777. StarTimes. Enjoy digital life.
This is KTN News.
Katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda tunajadili suala hili ya uhusiano wa wanahabari na hivi virusi vya korona, kwa sababu wanatangamana na wagonjwa na saizi taarifa nyingi zinahusiana na suala hilo, na tunaenda moja kwa moja pale kwa Dr. Mercy Korir.
Dr. Mercy, ulikuwa umezungumzia na hili swala la kupima. Unafikiria tumepata elimu zaidi kuhusiana na hili swala la kupima? Kwa mfano upimwe ukijisikia tu kwamba we ni mgonjwa utapimwa, ama lazima utolewe katika zile karantini ambazo zimetengwa na serikali, ama pengine ndio umeingia kutoka nchini? Hili swala la kupima, nani anapimwa?
Katika kupima kama mtu ana virusi vya korona kuna guidelines ama protocols. Najua katika serikali ni wale ambao labda wale ambao walikuwa karantini kwa sababu wametoka nchi za Ulaya, lakini sasa hakuna hao. Sasa wale wengine ambao wanapimwa ni wale ambao labda wamepata kutangamana ama kupatana na wale ambao wamepatikana kuwa wana hivi virusi, yani wale tunaita contacts from contact tracing. Hawa ni wale ambao pia wanaweza kupimwa kujulikana kama wameambukizwa hivi virusi au la. Wa pili wa kupimwa ni madaktari, wauguzi, kila mtu ambaye anafanya katika sekta ya afya, kila mtu ambaye anafanya katika hospitalini wanapaswa kupimwa, kwa sababu hawa ni watu ambao kila mara wanapatana na wagonjwa, wale ambao labda wana virusi vya korona, wale ambao hawana. Na kumbuka kwamba wale ambao wanafanya katika sekta ya afya wakishamaliza kazi yao hospitalini wanaenda manyumbani mwao ambapo wanakutana na watu wengine. Pia wataabiria matatu kama kila mtu mwingine, na wanaweza kama wamepata hivyo virusi pia wanaweza kuvisambaza. So hao ni wale wengine ambao wanapaswa kupimwa. Kikundi cha tatu ambao wanapaswa kupimwa ni wale ambao kwa sababu moja au nyingine wanafikiria kuwa labda wana hivi virusi. Hao sasa wanafaa kuwa referred na daktari na wanaweza kupimwa katika private sector. Na katika nchini Kenya hapa Nairobi kuna hospitali tatu na maabara moja ambayo inaweza kupima. Sasa kama umekuwa referred na daktari wako kuwa nashuku kuwa huyu kwa sababu ya vile amekuja labda anakohoa, labda ana joto mwilini ama anashindwa na kupumua, labda anaweza kuwa na virusi. So hawa ni wale ambao wanaweza pimwa katika sekta ya kibinafsi. Kikundi kingine cha watu ambao wanaweza kupimwa ni wale maafisa wa usalama. Inaweza kuwa ni polisi, inaweza kuwa ni security guards, kwa sababu kawaida ya kazi yao ni kuwa wanapatana kila mara, mara kwa mara na watu wengi, na kama wameambukizwa virusi pia wanaweza kusambaza kwa watu wengine. So hawa ni wale ambao wanapaswa kupimwa ili kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Kumbuka Bwana Nabiswa kuwa resources ambazo tunazo kupima ni chache, na leo nilikuwa namsikia Bwana Kuti akisema kuwa I think tuko na 5000, tunatarajia ingine 20,000 na kufika nchini, so ni chache. So lazima tuweze kujua ni nani ambao wako high risk ili tupime hao ambao wako high risk ama wanaweza kupata hivi virusi. Niruhusu Bwana Nabiswa nichangie swala la psychological support vile Victor Bwire alikuwa anasema. Nimeweza kupatana na wanahabari wenzangu ambao wamelemewa na kuelezea ama kuangazia janga hili la corona. Kumbuka kila mara kwa mara kuna maneno mengi kutoka nchini, kutoka Afrika, kutoka nchi za ng'ambo. Kila mara kuna ujumbe mingi ama kuna maneno mingi ya corona ambayo mtu anahitajika kusoma, kujua. Unahitajika kuandika stories mara hapa na pale, unatakiwa kama mimi sasa niko hapa nachangia katika mswada huu. Kuna maneno mingi na there is a lot of stress around the coronavirus. So jambo la psychological support kwa wanahabari ni jambo la muhimu sana, kwa sababu janga hili la corona haliishi kesho, bado tuko iko labda mpaka hata wakati mwaka utaisha. So psychological support inasaidia sana wanahabari ili waweze kila mara kwa mara wasichoke kisaikolojia, na pia waweze kupata story ideas mara kwa mara, ndio tuweze kuangazia maneno mengine ya afya, other angles on the coronavirus, kwa sababu kama mtu ako fresh psychologically anaweza kuelezea maneno haya na kuweza kuchangia conversations more constructively kama wanaelewa kabisa jambo ambalo wanalielezea, na kama pia wamepumzika mara kwa mara, sio kila wakati tu wako kila kitu ni corona corona, mtu anachoka.
Naam.
Na sio wanahabari tu, pia madaktari nimeweza kupatana nao ambao wameweza kulemewa na hili jambo la corona kwa sababu ya The risk ambao wanapitia, wanaweza kuambukizwa virusi vya korona wakati wowote, na pia kuna maneno mengi ambayo wanahitajika kujua na kuelewa na kuelezea wananchi ambao mara kwa mara wanatafuta kujua jambo la kujua kuhusu corona. So psychological support kwa kila mtu ambaye yuko kwa front lines ni jambo la muhimu sana na ni jambo ambalo linafaa kushughulikiwa kila mahali.
Naam. Naam, asante sana Daktari Mercy Korir. Kuna Velma Kadiori hapa kwenye mtandao wa Facebook anasema anakupongeza kwa kazi unayofanya, anasema unaripoti vizuri masuala haya ya tiba. Atieno Otieno kutoka Kisumu, huyu vile vile mwanahabari anasema anatufuata vizuri. Kennedy Wandera wa VOA anasema ni show babu kubwa. Basi tuelekee kwa Bwana Chilumba. Chilumba, anataka kuelewa kuhusu ufahamu wa watu yani kimatabaka wa maradhi haya. Kwa mfano kule Ujerumani, Bonn ambako upo ni maeneo ya mjini na mashambani ni tofauti. Je, kiwango cha uelewa wa hizi habari za korona mashambani imeshika kama mjini ama ni tofauti?
Bwana Nabiswa, lazima tukubaliane kuwa kwa maana ya Ulaya magharibi ni mataifa yaliyoendelea. Kwa hiyo hata kijiji chake ni tofauti na Minywili kwetu Mkuranga kule pwani Tanzania. Kwa hiyo kwa maana ya taarifa, mfumo wa serikali unafika kwa uhakika, watu wote wanatambuliwa, taarifa bila shaka zinawafikia kwa kutumia njia tofauti, hata kama ni kijijini. Mtandao wa intaneti ni wa uhakika, televisheni ni uhakika, redio ni uhakika. Kwa hiyo sijatembelea mashambani Ujerumani kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo, lakini naamini kwa kiwango cha maendeleo ambacho Ujerumani na Ulaya kimefikia, bila wasiwasi wowote umma una taarifa za kutosha. Lakini kitu ambacho nimekiona ambacho nadhani ni tofauti na maeneo mengine, na hii zinaweza zikawa ni sababu mbili kwa hapa Ujerumani. La kwanza ni swala la utii wa maelekezo. Hapa Ujerumani utafahamu hapajatangazwa marufuku na vizuizi, yani kwa maana hakuna lockdown hapa, watu hawajalazimishwa kubakia majumbani, bali serikali ilitoa mwongozo kuhusu jinsi ya kutengamana watu wanapokuwa nje, kwamba watu zaidi ya wawili wasiwe pamoja, na kama mtakutana basi kuwe na huo urefu wa mita kadhaa mnazopishana, kuvaa barakoa kama inabidi, kutosongamana kwenye maduka ya kununua vyakula na vitu vingine. Lakini unachokishuhudia ni kuwa hata watu bila kulazimishwa kubakia nyumbani, watu hakuna mitaani. Kwa hiyo serikali imesema mnaweza kuendelea na shughuli zenu kwa kufata masharti kadha kadha kadha, lakini wananchi wenyewe kwa sababu wanafahamu ama wanasikia au wameelimika vya kutosha kuhusu matatizo ya ugonjwa wa korona, miji ni mitupu, hakuna watu kwenye maeneo ya wazi ya umma, kwenye fukwe, pembezoni mwa mito, hakuna watu. Kwa hiyo watu wametii. Lakini suala lingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya uchumi. Ujerumani ni taifa tajiri na watu wana uhakika wa maisha, kwamba hata kama nikibaki nyumbani anafahamu kibarua chake kinaweza kupewa ulinzi, ama ataweza kupata msaada kutoka serikalini, ama hata mpango wa uokozi wa uchumi utakaofuata baada ya kadhia hii utamnusuru. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo nimeliona limetia shime watu kutii maelekezo ya serikali na kuchukua hatua kuhusu swala la korona, tofauti kabisa na mataifa ya kwetu.
Naam.
Na ndio maana tunawahimiza wanasiasa wetu, umasikini ni kitu kibaya sana, wafanye kazi kuhakikisha mataifa yetu yamepiga hatua, ili hata unapoambia watu wabaki majumbani wawe na uhakika wa kupeleka chakula mezani, ama hata mzozo ukiisha wawe na uhakika kuwa kibarua chao hakitopotea.
Naam, Patience, unasemaje kwa ufupi kuhusiana na bajeti za wizara za afya? Maanake hili janga limetufundisha kitu kingine kwamba tumehitaji pesa za safari moja, tumehitaji vifaa. Unasemaje kuhusiana na namna ya kufikiria katika siku zijazo kuhusu pengine bajeti hizi za afya, nchi zifanyaje?
Tugusie nchi ya Kenya ama nchi zote kwa ujumla?
Maanake ni janga ambalo limekumba dunia nzima, lakini kwa vyovyote vile.
Sawa. Na kabla sija kujibu hilo, naweza ongezea tu vile Rashid alivyosema, jinsi watu wanavyofuatilia maagizo wanayopewa. Wakati kama huu tukiwa Uingereza, huu ni wakati wa msimu wa spring ambapo watu wanasema ni ule wakati jua limetokeza kwa sana, jua linaelekea hadi saa 2 usiku, saa 3, na unajua kwamba tumetoka katika winter ambapo winter ni wakati wa msimu wa baridi sana, kila mtu anataka kukaa ndani ya nyumba, kila mtu amevaa jaketi si moja ama sweta sio moja, mbili, tatu. Lakini wakati kama huu kwa kweli kila mtu angetaka kuwa nje na kuweza kupata jua sana ama kuweza kutembea na kukaa nje hadi baadaye. Lakini utapata kwa kweli ukitembea watu wengi wako nyumbani na si kuna mtu ambaye amekulazimisha. Masharti yalitolewa hata hapa Uingereza, kutoka nyumbani kwako toka mara moja, utapata mtu ameenda mara moja. Hapa ninapoishi naishi na wenzangu ambapo ni wanafunzi kutoka nchini Kenya wawili na mmoja kutoka Uganda, lakini pia sisi tunatii masharti kama hayo, kwa sababu hili ni kutii masharti kwako wewe, na inachokesha sana wakati mwingi ukiangalia pale nyumbani kwamba unasikia kila siku waziri
Naam. Afya.
wa afya Mutahi Kagwe akisema tafadhali fatieni maagizo, tafadhali tiini. Unatii kwa sababu yako wewe na wale unaopenda. Nikiachana na hayo, tukiongea kuhusu bajeti ya afya, kwa hivi sasa ni mataifa kwa kweli yaweze kujipanga na yaweze kujua kwamba emergencies hutokea. Hii ni mara yetu ya kwanza kwa miaka zangu zote 30 na hivi leo kujipata katika wakati unakaa ndani ya nyumba, unafanya shughuli zako ndani ya nyumba, huwezi, unapata mwenzako hamwezi salimiana, watu siku hizi wanasalimiana kwa miguu, kwa kugusana miguu. I mean, ni wakati mpya kabisa kwa kweli. Kwa hivyo lazima watu waweze kujua kwamba afya ni jambo la muhimu sana, na anavyosema yeye Rashid Chiluba kwamba haya mataifa mengine kwa kweli yako mstari wa mbele, yameweza kujielewa, yameweza kuweka bajeti. Kwa hivyo emergencies ziko na zikitokea watu wanajua kwamba kuna kiti mahali ambapo hivi sasa tunatoa kuweza kuhakikisha kwamba watu wetu hawatafariki kwa sababu ya hii, na wale ambao watakaofariki, mara nyingi utasikia wale ambao wamefariki, kwa mfano hapa Uingereza ambapo ni zaidi ya watu 20,000, wengi ni watu waliokuwa na shida zaidi, ambapo watu wanasema kwa Kiingereza kama vile daktari anavyosema pale, with other prevailing conditions.
Naam.
Si huenda ikawa ni hii peke yake, lakini wakati ule itakapopata wewe virusi vya korona, basi huenda ukawa huwezi kujimudu ama huwezi kujitetea wakati huo, kwa sababu tayari immunity yako imekuwa, kinga yako mwilini bado haijaweza kukusimamia wakati huu. Kwa hivyo mimi nitasema tu kwamba ni muhimu kwamba mataifa yote yaweze kujua kwamba ni umuhimu wa kila mtu kuweza kukua na afya nzuri, na taifa lililo na afya nzuri kwa kila mwananchi basi ni taifa ambalo linaweza kuendelea zaidi.
Asante sana Patience.
Bwana Nabiswa, ningependa kuchangia maneno ya bajeti kwa kifupi tu kuwa mataifa ya Afrika yaliweza mwaka 2001 kutia sahihi ile declaration inaitwa Abuja Declaration, ambapo walisema wataweka asilimia 15 katika maneno ya afya.
Naam.
Hii janga la corona kwangu mimi naona kama ni wakati wa mataifa ya Afrika kuweza kutimiza hilo declaration so that kila nchi iweze kuweka asilimia 15 ya bajeti katika hali ya afya na wazingatie emergencies, kwa sababu kama janga la corona kwa sasa it's an emergency, inafaa kuwa na bajeti fulani ili ingine itakapokuja, kama vile wanasayansi watatuambia hii si ya mwisho, kutakuwa na nyingine, tuweze kuwa tumejitayarisha. Ya pili ambapo mataifa za Afrika wanafaa kuzingatia ni kuweka pesa ama bajeti ya kushughulikia mambo ya research and development. Kwa sasa tunaona ni mataifa ya ugenini ambayo yanashughulikia maneno ya matibabu, maneno ya vaccine, kuangalia ugonjwa huu uko vipi. Tunafaa kuwa kama mataifa ya Afrika tukuwe na research yetu wenyewe ili tuweze kujua, kwa sababu vile inawaathiri watu uzunguni sio vile itawaathiri wa Afrika. Tunafaa kuwa na our own studies ya kutueleza hili janga limetuathiri vipi, tunaweza kujisaidia vipi katika miaka mingine ambayo yanakuja, kwa sababu hili si janga la mwisho, kuna mengine mengi ambayo yatakuja. So mataifa ya Afrika yanafaa kuzingatia kuongeza bajeti ya afya na ile ya research and development.
Naam. Naam, asante sana. Judy Mricho anasema anatupata kwa njia iliyo nzuri na tunakuja kwa serikali kwa Victor Bwire katika malizia malizia, unasemaje?
Safi Paul, kwanza kabisa ugonjwa huu vile huko ni emergency, inataka multi agency approach. Vile madaktari wanatuongoza na researchers katika ile medical trials na tests na nini na nini, watu ambao wamekuwa wakikosa na mahali tuko ni ile tunataka public education and behavior change.
Watu wabadilishe tabia, vile Waziri Mutahi amesema akirudia. Tutabadilishaje tabia? Itabidi ile tuongeze mikakati katika kupitia public radios. Manake hapo nyuma watu walisema mitandao ime take over from Liberty Media, ni watu wakasema. Lakini jiulize ni watu wangapi hapa Kenya ambao kwa hivi sasa wanaweza pata habari katika mitandao. Watu wengi wanategemea redio na hizi TV na magazeti. Kwa hivyo tungependa tuone viongozi wetu sana sana wa viongozi wa siasa wakuwe wahusike, ni kama vile walivyofanya 2013 katika elections.
Naam.
Huwa wako katika radio stations, community radio, community TVs na nini, wakiongea, wakiambiwa wafuasi wao ni vipi wanataka wafanye. Tungependa tuwaone political leaders, opinion leaders katika traditional media, community radio stations, community media, local based na TV programs kama hizi, wakiweza kuwasihi wafuasi wao wafuate vile serikali inavyosema. That's the missing voices. Tunataka to invest more discussions katika community media, watu waweze, maanake ukiona zile kando na town kidogo bado ziko, but ukiona mahali bado tunapata watu wameenda matanga 50 ama 100 bado ni kule vijijini. Mahali unapata watu bado wameenda mnazi watu 200 bado kule. Kwa hivyo ile ni funzo tu kwamba tuweke bidii katika through radio stations na other traditional media, na to involve opinion leaders, political elected leaders.
Naam.
Manake tangu waambiwe waende nyumbani, juzi tumeona tu members of parliament wakirudi kidogo bunge na wamepotea.
Naam.
Tunataka tuwaone more so watasaidiwa katika social distance na nini, vile sisi tuko hapa program, waonekane, tuone sauti zao, watatusaidia sana katika ile behavior change ambayo tunaangazia. Na pia waandishi wa habari
Katika kumalizia Victor.
Yes, katika kumalizia anasema kwamba haya mambo ya screening, testing, mask, waandishi si madaktari na hatusemi wakuwe madaktari. Kwa hivyo media houses pia internally wawe na hizi briefs asubuhi asubuhi, pengine kama wako na expert awe anaweza kutengeneza brief notes za waandishi ambao hawana medical backgrounds waweze kusoma kuweza kutofautisha mambo kama haya na nini na kufuatilia.
Naam.
Maana waandishi pia wanataka support ndio waweze maanake umeona wengine wametolewa sports, wengine wametolewa siasa, wamewekwa katika department ya media.
Naam. Au sio?
Kwa hivyo wanataka pia waendelee continuous education and help ndio waweze kutupatia habari ambazo tunataka.
Naam. Chilumba, sekunde 30 manake nakujua.
Mimi nataka mimi ujumbe wangu ni kwa wanasiasa tu. Watu wa Afrika Mashariki hapo wanataka uchumi ufunguliwe haraka, shughuli za kawaida zirejee, ndio watu wanachokitaka. Maharusi yamesitishwa, washereheshaji hawana kazi, wapishi hawana shughuli za kufanya, wanasanii hawawezi kufanya matamasha. Watu wanataka shughuli zifunguliwe haraka. Hilo ndio liwe lengo, kupunguza maambukizi kabisa, kuyamaliza, kukabiliana na wale waliopata, kwa maana ya kuwatibu kwa kila namna tunavyoweza, ili katika kipindi kifupi kinachokuja watu warudi njiani kufanya kazi za kujiletea maendeleo. Tumeshachoka kwa kweli, kwa dhati kabisa na hiki kisanga cha korona. Kwa hiyo tunawasihi wanasiasa wetu, nguvu kubwa zielekezwe hapo. Hawa watu wanaotembea na ambulances kwenda kwenye party na nini, hawa washughulikiwe, lakini nguvu ihakikishe ni kurudisha shughuli za uchumi haraka.
Naam. Asante sana. Patience, sekunde 30 nataka kumalizwa hapa na pale kwenye TX. Sekunde 30 za mwisho.
Mimi ni kushukuru sana wanahabari, hasa wanahabari wa Kenya. Kwa sasa nadhani wamefanya kazi nzuri sana wakiweza kujaribu kila siku kusikia ni nini tumefikia, namna gani tunaelekea kivipi, na kuweza kuwahimiza watu kukaa nyumbani, kuwahimiza watu kufuatilia maagizo ambayo wanapewa.
Naam.
Lakini niruhusu vile vile nitume salamu kwa kila Mkenya hivi sasa ambaye anaangalia, maana niliambiwa lazima nitume salamu.
Asante Masi, sitakuruhusu kutuma salamu manake muda umekwenda na wewe ni wa nyumbani. Asante sana watazamaji katika kufuatilia kipindi hiki. Ningependa kuwashukuru kwa dhati baadhi ya watu ambao wamefanikisha mpango huu wa siasa za kanda leo. Katika sauti tumekuwa na Macharia Geoffrey, ule wa kuchanganya vile vile picha Brian Okoth, tumekuwa na kwa kamera Shalin na Terry, alafu pale maandishi ni Rasta mwenyewe Bwana Wanga, TX James Ngugi, alafu producer amekuwa Maluti Ngumbao, director ama mwelekezi amekuwa Philip Ocheng, na technician yani mtaalamu wa masuala haya amekuwa Kirwa Gideon.
Mimi naitwa Paul Nabiswa, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki nasema shukrani sana wachangiaji wote kutoka Uingereza, Ujerumani, hapa Nairobi, nasema asante sana. Mimi ni Paul Nabiswa.